Mm.
Maana nikuta nimesha pauka, alafu mzee nimevaa sketi bonge la dera, sketi kubwa sana.
Mm.
Hatari. Pinda akaniangalia.
Mm.
Kumbuka mzee akaingia mfukoni akanipa shilingi 50,000 na maji ya darasa ni makubwa haya.
Okay. Mm.
Kanipa akasema bwana wagawie wenzingine, lakini mengine atakayobaki fanya nini? Kutumia. Lakini 50,000 akawa ameshanipa.
Mm.
Na kwanza hapo sema hivi maisha vikaanza kuchanua chanua kidogo kwa sehemu, ingawa ilikuwa sio sana kivile.
Okay. Mm.
Hivyo kwa mtumishi wa Bwana hivyo.
Ndio.
Nikaenda pale nikapanga sehemu moja inaitwa Mchikichini. Kifika pale Dar es Salaam kwa mtaa unaitwa Mchikichini. Kwa
Karume, Karume, Karume kwa nyuma nyuma.
Karume hapo.
Mm.
Kutoka pale Mchikichini hapo Karume kwa pale mti wa Baraka ilikuwa ni jirani sana.
Yeah, ndio.
Kwa natoka hapa naenda pale nakuja na mama namsaidia kazi.
Mm.
Yani yule mama aliniamini kwa sehemu kubwa, na masuala ya utundu mengine nikawa nimeshaacha, na ile tukio Bwana alifanya pale.
Mm.
Nikawa nimeanza sasa kumshika Mungu kisawa sawa.
Okay.
Huduma yangu kubwa imeanza kusimama mwaka 2014.
Okay.
Hapo ndio imeanza kusimama simama kwa sehemu, tuseme hapo 2014 hapo, lakini kuanzia mwaka 2010 ingawa nilikuwa na huduma ilikuwa kwemo, nilikuwa bado sijasimama vizuri sana.
Mm. Vizuri, okay.
Ndivyo ilivyokuwa na jinsi nilivyoelezea mtumishi wa Bwana.
Mm. Okay. Sawa. Okay, safari imeenda mpaka sasa hivi huduma yako iko wapi kanisa?
Kwa sasa niko pale Kishiri.
Mm.
Niko hapo Kishiri, kanisa la nguvu, kanisa la Mwanza, hapa Mwanza sasa, kanisa la nguvu na uponyaji.
Kishiri Mwanza. Mm. Mm.
Watu wa Mungu, kwa kweli Mungu yupo.
Mm.
Mungu yupo.
Okay.
Na Mungu anafufua watu.
Mm.
Watu wanasema Mungu afufui, nimemthibitisha kwa macho yangu na nimemuona kwa macho yangu.
Mm.
Yupo Mungu anafufua. Kwa hiyo ninataka kuwashauri wa Tanzania na watu ambao wananisikiliza.
Okay.
Wale ambao wanasema kwamba Mungu haokoi, Mungu haponyi, Mungu hafufui.
Mm.
Maandiko yapo.
Mm. Mm.
Mimi kupita mpaka na maelezo yote nimepita hapo, nimeelezea mpaka leo. Nimesimama kwa sababu ya imani ambayo Mungu alinionyesha pale kwenye kile chumba cha mochwari, na mpaka leo nimekuwa hapa na bado tunaendelea na kazi ya Bwana mahali pale kwa sababu ya imani hiyo tunatembea nayo.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo jamani, mimi nataka kuwashauri watu muokoke, Yesu yupo. Tafuta mchungaji ambaye unamwamini kabisa yuko vizuri katika roho, ambaye anatembea katika viwango vya imani, ambaye amesimamia imani.
Mm. Mm.
Tunaona sasa hivi makanisa yapo mengi, lakini utaangalia kanisa ambalo unaliona linakufaa kabisa, ambalo linafundisha kuhusu habari za imani ya Kristo wa kweli, nendako ukatumike.
Mm. Amen, amen. Sawa. Pale kanisani kwa hiyo ni Kishiri sehemu gani?
Chadema.
Uliniambia pia unataka kuhama sijui.
Pale Kishiri, kwa kweli watu wa Mungu naweza nikahama, sio siri, kwa sababu nao wenye maeneo wanataka maeneo yao.
Okay.
Sasa kama wamekuja wenye maeneo yao lazima tuwapishe. Sisi hatuna nguvu ya uchumi wa fedha kusema tulipe pale pale. Kwa hiyo hapa nilikuwa nimekodi pale.
Kwa hiyo umekodi au umefanyaje? Mm.
Kwa nimekodi pale.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi ndio tunahangaika tutafute sehemu nyingine nzuri ambayo tutakaoabudia.
Mm.
Shauku yangu kubwa, mtu wa Mungu, ni kuhubiri Injili na kuwashuhudia watu ushuhuda huu mbele, ili wasikie kwamba Yesu ana nguvu na Yesu anafungua watu wake.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikipata eneo zuri kubwa zuri kabisa ambalo sehemu nzuri,
Mm.
na kama atajitokeza mtu ambaye atasema kwamba Bwana ngamia wa Yesu, tukushike mkono, mwenye eneo, mwenye fedha, atakayenishika mkono, mwenye vyombo au spika kama anazo, yani nitashukuru sana.
Mm. Mm.
Yani kiu yangu kubwa ni kuhubiri Injili.
Kwale mna vyombo vya aina gani?
Pale vyombo tulinavyo ni vidogo sana. Saa zingine tuna kodi Jumapili, tuna kodi.
Mm. Okay.
Mimi mwenyewe bado sijawa na nguvu ya vyombo.
Wewe au miliki kanisa mmiliki vyombo?
Tuna kodi.
Na okay.
Tuna kodi vyombo kila Jumapili.
Mm.
Sasa kwa mwenye eneo amekuja pale, labda sasa pale nitafuta sehemu nyingine ambapo nitakapoweka kanisa tena.
Okay. Sawa. Siku ile tumekukuta mtaani pale.
Unahubiri pale sijui Gwandiolo, panaitwaje pale?
Ilonganzara.
Luganzala. Tulipokuona pale ulikuwa unahubiri pale. Yaani na tulikuta pia unahubiri, unaimba, unacheza, unapiga verse mwenyewe, unapiga chorus mwenyewe, unaitikia mwenyewe. Umeelewa? Mtaa, yani injili zile za nini?
Za mitaani.
Za mitaani, unakuta watu wanne watano au mtaa fulani, unaweka speaker yako pale, unaanza unapiga injili pale. Nilikusikia unaimba pia. Kwa hiyo una nani ya uimbaji pia?
Ninazo
Ah, okay.
nyimbo kabisa ambazo nimerekodi na zinaanza na Ngamia wa Yesu au Mchungaji Ngamia wa Yesu.
Mm. Aha.
Inazo kabisa. Kwa hiyo bado sijatoa video.
Mhm.
Na ninatafuta wadhamini.
Okay. Sawa.
Atakaye nishika mkono tushuti sawa, nitamshukuru Mungu.
Mm. Sawa. Tupe basi verse hapo acapella nini kidogo. Tusikie.
Nyimbo moja inasema kwamba Yesu ni Mungu, nyingine inasema kwamba kazi ni kazi, nyingine inasema kwamba mama wa kambo simtese mtoto wa mwenzio, nyingine inasema uheshimiwe mama, nyingine inasema mwaka huu ataisoma namba.
Mm. Mm. Mm.
Kama hii inasema kazi ni kazi, inasema kama ni kazi, kazi ninafanya, kwa nini niokoke? Unaanza nisimanga, kwa nini niokoke?
Mm.
Unaanza nisimanga. Kama ni shamba, shamba na kwenda, kama ni kulima, mbona na kwenda, kwa nini niokoke? Unaanza nisimanga, kwa nini niokoke? Unaanza nisimanga. Neno, ndio kanisa akisema neno siliachi, neno asiliachi, ndio korasi yake.
Okay, okay.
Neno siliachi, neno siliachi, ndio korasi yake.
Mm. Okay, okay. Yesu ni Mungu?
Inasema kwamba Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, anaweza mambo yote. Yesu ni Mungu, anaweza mambo yote. Yesu ni Mungu, alimfufua Lazaro. Yesu ni Mungu. Alafu nyingine inasema mama wa kambo simtese mtoto wa mwenzio. Inasema kwamba mama wa kambo, mama wa kambo, usimtese mtoto wa mwenzio, acha wewe mama wa kambo. Ndio korasi yake hiyo.
Okay, okay. Amen, amen. Uko vizuri bana. Hongera kwa hilo pia.
Asante.
Naona una vipawa viwili vya kuhubiri, vingi tena vya kuhubiri, na kucheza kabisa.
Na kucheza mzee. Ay. Kucheza sasa ndio fun, ndio penyewe hapo.
Ah, sawa.
Anaweza kukusanya maelfu ya watu.
Wanakutazama tu.
Kama tulikuwa na mtumishi wa Mungu hapo pale Sabasaba, watu waliacha biashara yao wakajaa pale mpaka watu wakashindwa namna ya kupita.
Mm. Okay, okay.
Baba.
Sawa. Na huwa pia mnakwenda sehemu tofauti mkipata mialiko kwenda mikoani tofauti, kwenda nje ya nchi, wapi ikitokea mnakwenda.
Tunakwenda.
Okay.
Atakayenialika kuimba sawa, atakayenialika kuhubiri sawa.
Mm. Okay.
Na juzi tu hapa nilikuwa na mkutano Kakola, nimemaliza siku ya Jumapili.
Mm-hmm.
Jumatatu nikaanza safari ya kuja Mwanza.
Okay.
Ndio nikakutana na watumishi wa Mungu, ananiambia bwana njoo, tuna kazi tunataka kufanya na wewe.
Okay.
Na mimi nikasema sawa, nitakuja.
Amen. Sawa.
Ndio.
Tunashukuru. Sasa umezungumza vitu vingi na watu watakuwa wana hamu hapo pia ya kupata mawasiliano yako. Wengine wako ndani, wengine wako nje ya nchi, wanataka maombezi na nini na vitu vingi, yani vitu kama hivyo. Pia umezungumza habari ya changamoto unazozipitia, kwa kuna mtu anaweza kawa na support anataka atoe, ashiriki na wewe katika ujenzi wa Mungu na nini. Wanakupata kwa namba gani?
Namba yangu ya simu ni 0757 12 76 95, 0757 12 76 95.
Mm.
Watu wa Mungu, nachotaka kusema mwaka jana nilikuwa Mitundu pale, kwa ninahubiri Mitundu.
Mm.
Nakumbuka kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Michael, alikuwa anaenda shule.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye Jumatatu hiyo akawa ameenda kujisaidia. Sasa toke uani aende shule, akawa amezima,
Mm.
yani tuseme kabisa kuzima maana yake kama vile ndio amenyoka kabisa kuondoka duniani kabisa, akate kamba.
Okay.
Na mimi nilikuwa nimejiandaa kutoka Mitundu nirudi wapi? Mwanza.
Okay.
Watu wakanizoea akasema hamna kuondoka.
Sasa wakati hiyo siku Jumatatu nakumbuka ikabidi tuandae semina tena. Hiyo Jumatatu kaanza semina nyingine mpaka Jumapili.
Okay.
Hiyo semina nilimuona Bwana sijawahi kuona. Mungu alifungua watu, Mungu aliponya watu. Sasa yule dogo anaitwa Michael, alikuwa anasoma form 3. Kwa wakaja wakamweka pale kanisani.
Okay.
Ikabidi tumuite Mungu pale pale. Ndani ya masaa machache tu dogo Mungu akawa amemrudishia uzima. Ndio akaanza kuelezea, anasema nilikuwa amefuatwa na mama mmoja ambaye alikuwa amejifunga linguo nyeusi, akawa amemchukua na akawa amemfunga kwenye mti.
Okay.
Sasa anasema wakati mimi naomba akaniona niko mbele yake, alafu akamwona na mtu mwingine yuko nyuma yangu pia. Sasa mimi wakati naomba hapa, yule mtu akawa anafungua nini ile sehemu ambapo alikuwa amefungwa.
Okay.
Baadaye sasa ndio akawa Mungu amemfungua. Kwa sasa hivi anaendelea na shule, yuko Dodoma sasa hivi.
Wow. Yuko vizuri.
Sio huyo tu, wapo wengi.
Okay.
Mimi mwenyewe ninavyoniona hapa, kuanzia hapa hivi nimefanyia operation huko. Alikata huko manyama yote mpaka sehemu ya kujisaidia ili kusudi ni walivyomaliza kukata manyama madaktari wakakata, wakamaliza wakashona. Wakati nikiwa hospitalini tena, hiyo ilifanyikia hapa Mwanza hapa, nikiwa hapo Buhongwa.
Okay.
Buhongwa hapo ukiwa pale sokoni kuna hospitali moja iko kwa chini yake, jina imetoka kidogo.
Okay, okay.
Hapo ndipo nilifanyia operation. Sasa wakati nimeshamaliza kufanyia operation, wakasema kwamba bwana utachukua muda mrefu kupona.
Okay.
Lakini wakati natoka pale kwenye kitanda kile naenda uani kujisaidia na narudi, ndio kuna sikia tena sauti ya Mungu ananiambia nitakuponya kwa muda wa miezi 6, siku 180 na siku 20.
Okay.
Ni sawa na siku 200, ni sawa na miezi 6. Bwana akawa amekausha vipi? Sio sema Mungu alishindwa kuniponya siku ile, hapana. Yeye anataka aone bidii yangu ikoje.
Okay.
Kwa hiyo na hata nikivua hapa wote hapa uvimbe sina, kila kitu pote nimeshaponya. Pona kila kitu. Ndio muujiza tena Mungu ambao aliufanya kwangu.
Amen, amen. Amen.
Kwa hiyo Bwana Mungu amenipa karama ya kuombea watu, karama ya kuhubiri Injili. Yani kwa mfano hata kama ulikuwa na tatizo lolote gumu kubwa ambao unaona limekushinda, sisi tunaomba na ifanya ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu tumeshapatana naye na ahadi yake ni kweli, sisi tunatimiza kile ambacho Mungu ametuambia tufanye.
Amen, amen.
Ndio.
Sawa, rudia tena namba yako.
Namba yangu ya simu ni 0757 12 12 76 95, 0757 12 76 95. Yapo mengi ya kusema, lakini kutokana na muda wacha tufupishe hapa, na kama mtu ananihitaji zaidi, aidha ni kanisani kwake, aidha ni kwenye semina, aidha ni kwenye mikutano ya Injili, nitayasema mengi kuliko haya ambayo Mungu alinionyesha kwenye kile chumba cha mochwari.
Amen, amen.
Nitayasema mengi kuliko haya.
Sawa. Namba yako iko WhatsApp?
Hapana.
Haiko WhatsApp.
Bado.
Kwa nini?
Nina simu ndogo ndio nilionayo hapa.
Ndio hiki hapo.
Ndio hii hapa ndio niliona.
Ni simu ndogo, kwa haina WhatsApp. Kwa watu wa nje kama unataka kumpigia, manake unaweza ukampigia simu ya kawaida, ukamtumia hata sadaka ya fedha, akapata simu ya WhatsApp ili ikawa ni rahisi kuwasiliana naye.
Ina WhatsApp.
Na nafikiri namba uliyotaja hiyo hiyo, basi ndio hiyo hiyo pia uiweke WhatsApp.
Sawa.
Amen. Barikiwe mtumishi.
Asante sana.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen, amen.
Amina.
Umezungumza hapa, umesema kuna mengine mengi ambayo yapo. Ukahisi pengine hatuna muda kwamba utakuja uiongee wakati mwingine ukipata nafasi. Sasa unataka uiongee yote. Mengine ni yapi?
Mengine wakati nikiwa pale kwenye kile chumba cha mochwari, baada ya Kristo kushuka pale, anga hili, ili anga mnaliona hili, anga likafunguka wazi.
Okay.
Anga hili likafanyaje?
Kafunguka.
Likafunguka.
Okay.
Wakati anga limefunguka, ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo 21 inasema kwamba kuna mageti mengine kaskazini, kusini, mashariki, magharibi na kadhalika. Na jinsi unavyoona Biblia imeelezea na uhalisia wa mbinguni ndio jinsi ulivyo.
Okay.
Ninaposema kwamba ni kuna mageti matatu mengine matatu, jumla ni 12. Ni kabisa, hata mbinguni ndio jinsi ilivyo.
Okay.
Wakati mbingu imefunguka, niliona jeshi. Niliona jeshi, nikaona jeshi ambao jeshi la malaika ambao wana mikanda mekundu. Nikaona jeshi la malaika ambao mikanda mingine ni meupe.
Okay.
Nikaona jeshi la malaika mikanda mingine ina kama unavyoiona dhahabu, dhahabu. Nikaona wamevaa sura kama hizo, na nikaona jeshi lingine la malaika kama unavyoiona hii almasi, hii sijui almasi, sijui tanzanite, sijui nini, yani jinsi Biblia inavyozungumza na ndio jinsi nilivyoona.
Okay.
Unaposema kuna majeshi ya kuzuia vita, majeshi ya kuzuia ajali, majeshi yanayolinda watumishi wa Mungu, majeshi, yani kila kitengo niliona kwa sehemu.
Ndio, ndio.
Lakini kitu kikubwa ambacho niliona kwa sababu nilikuwa napenda kuimba, ambacho nilikiona sana sehemu ile ambapo shetani aliondoka, ile shetani aliondoka, hakuna mtu, hakuna malaika ambaye wako pale. Siku nikagundua kumbe sisi ndio tunatafuta watumishi wa Mungu kuikamata ile sehemu, waimbaji ambao wanaimba hapa duniani ndio tunataka kuikamata ile sehemu ambapo shetani alifanya nini? Aliacha. Nililetewa sehemu ya sifa, jinsi malaika wanavyosifu. Alafu wakati niko pale tena niliona kitu kirefu, nikaona kama mtu amesimama. Amesimama, yani yule mtu akawa ananifanyia hivi, ananifanyia hivi, ananifanyia hivi, nataka kusogea lakini miguu yangu inasita kufanya nini?
Kwenda.
Inasita kwenda. Kwa hiyo watu wa Mungu, nilipoona pale jinsi malaika wanavyosifu, nilivyoona jinsi malaika wanavyozuia ajali, nilivyoona jinsi ukiomba tu Mungu anashuka kwa kasi, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Danieli. Wakati Danieli anaomba kabisa, anaomba, anaomba, maandiko yanasema kwamba shetani salizuia maombi ya kwamba Danieli asijibiwe. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo kumbe hata watumishi wa Mungu tunavyokuwa tuko hapa duniani na tunavyokuwa tunaomba hapa duniani, shetani anafanya nini? Anazuia maombi yasijibiwe kwa kasi sana. Kumbe kuna falme ambazo unakuta zinafanya nini?
Okay.
Kwa hiyo siri ambayo nilipewa, watu wengi wao wanaomba, Baba katika jina la Yesu, Mungu naomba unisaidie, Mungu naomba ufanye nini, lakini wanashindwa namna ya kuomba ili ya kwamba Mungu afanye nini?
Unazuia.
Awasikie ili ajibu maombi yao. Sio kusema kwamba Mungu asikii, Mungu anasikia kabisa, ila sisi ndio tunaomba nini? Tunaomba vibaya. Mtu anapokuwa anaanza kuomba lazima kwanza yeye kama yeye ajitakase yeye, yeye kama yeye.
Yeah.
Na ukishamaliza ndio unaanza kupiga majeshi ya nini? Majeshi ya angani.
Okay.
Na ukishamaliza kupiga majeshi ya angani sasa ndio unakuja kurudi sasa amu nyingine ya pili. Wewe mwenyewe utakapoanza kuomba wewe mwenyewe unavyojua, unaanza kuomba mwenyewe unavyotiririka mwenyewe, lakini umeshafungua anga, umesha liteka anga, umeshateka falme zote za angani, umeshateka falme zote za utawala wote wakuu wa Wajemi, mapepo.
Okay.
Yani Mungu, watu wa Mungu, niseme mnaonitazama, hii dunia unavyoiona inazunguka. Wakati nimelala pale, ili jua nilivyoona jekundu, niona jua linafanya nini? Linazunguka, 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 linazunguka.
Okay.
Alafu kwenye hili jua wakati nikaona hapa, nikaona pembe kuu nne ngapi? Pembe kuu nne ambazo niliona. Na katika ile pembe kwenye ile jua ambapo niliona pale ambapo nimezunguka, nikaona kama vile kancha fulani hivi, muundo kama wa mkuki.
Yeah. Okay.
Amu ya kwanza, amu ya pili, amu ya tatu, amu ya ngapi? Amu ya nne. Nilishindwa kuelewa ina maana gani. Kabisa nilishindwa kuelewa.
Okay.
Kwa hiyo baadaye, baada ya hapo, baada ya kuwa ni hii dunia imefunguka, sasa mimi nikaa nijiulize sasa, kwa nini singeweza kuona sehemu ile ambapo Mungu anakaa?
Okay.
Mimi mwenyewe sasa najiuliza, kwa nini nisingeweza kuona ile sehemu Mungu anakaa?
Mungu anakaa.
Kumbe nikagundua watakatifu wote ambao wanaokufa kuna sehemu yao ambapo panahifadhiwa, ambapo inaitwa paradiso, mbingu ndogo ya nini? Ya wanadamu, ambapo tunaingia.
Okay.
Kina Elia wako hapo, kina Nuhu wako pale, kina Musa wako pale, Na wachungaji wengine ambao wanakufa katika roho, ambao wamesimama katika msingi ya imani kabisa, wanaingia pale.
Mm.
Lakini niliona watumishi wengine ambapo nifunguke ile watu wa Mungu mnisikilize, wachungaji ambao mnanisikia, waimbaji ambao mnanisikia, mnisikilize kwa makini hili jambo.
Mm. Mm. Mm.
Wakati nikiwepo pale nakumbuka na kitu ambacho nilichokiona.
Mm. Mm.
Niliona watu wengi wako pale kwenye huduma tunaihubiri, ni kweli kabisa, na tunahubiri vizuri na tunaimba, lakini kuna wengine ambao hawako connection na Mungu.
Okay.
Hawako connection na Mungu.
Na Mungu. Mm.
Hapana. Wakati nikuwe pale sasa nikawa nijiuliza, kwa nini watu hawako connection na Mungu wakati hawa ndugu zangu wameniombea, na Mungu amenirudishia uzima?
Mm. Mm.
Nikawa najihoji mimi mwenyewe maswali.
Okay.
Jibu ambalo nililolipata ndio nikasema kwamba kasome kwenye kitabu cha Ufunuo, kasome kwenye kitabu cha Danieli.
Mm. Mm. Okay.
Na watu wa Mungu, hata hicho kitabu nakisoma bado sijakielewa mpaka sasa hivi.
Okay.
Sijaelewa Ufunuo, sijaelewa Danieli. Lakini vingine nikasoma nikazungumzia, lakini kiingia kwenye kitabu cha Danieli na Ufunuo kinanichanganya. Na sijajua kwa nini Mungu alisema nisome hivi vitabu hivi. Sijaelewa. Kwa hiyo wakati niko pale, wakati nakumbuka niko pale pale ni kwenye kile chumba,
Mm.
nikaona watumishi wengi.
Yeah.
Watumishi wengi ambao wanahubiri duniani, ambao wanasema habari za Mungu duniani, wanasema uzuri wa Mungu, lakini kuna wengine baadhi hawako connection na Mungu.
Okay.
Wengine wanatafuta maslahi, wengine wanatafuta matajiri, mpaka nikaona ya sura ya mtu mmoja ambaye siwezi kumtaja hapa Tanzania, nikaona gari ambayo anaiendesha kumbe ni jeneza, lakini ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaaminiwa na anapendwa, lakini unaona kabisa ni gari anaendesha, lakini kumbe ni nini?
Mm. Mm. Okay.
Ni jeneza.
Mm.
Unanisikia vizuri mtumishi wa Bwana?
Nakupata vizuri sana.
Kwa hiyo
Alishafariki?
yupo mpaka leo.
Ah, yuko mpaka leo.
Yuko mpaka leo, yupo mpaka leo. Ndio maana nikasema siwezi kumtaja.
Ah, utanitajia pembeni. Tukiwa nje ya interview.
Hicho interview siwezi kumtaja, lakini sasa ndio unaona watu wengi wanakwenda wanakwenda wanakwenda, wanaanza vizuri huduma, mwisho wanafanya nini?
Mhm. Mm.
Wanaachia njiani.
Huyo kwa mfano ambaye umemwona anaendesha yuko juu ya nini?
Ni gari anaendesha, lakini kumbe ni jeneza.
Mm. Kumbe ni jeneza.
Lakini mtumishi wa Mungu mkubwa sana.
Mungu alimaanisha nini? Kwamba huyu jeneza ilikuwa ina picha gani kwake?
Sasa mi naona pale lile jeneza, maana yake yule jamaa anatumia nguvu ya ziada.
Mm. Okay.
Nguvu za ziada, maana yake ameshajikone kujiweka kuzimu na ibilisi.
Okay. Mm. Mm.
Maana yake anatafuta nguvu ya upako kwa lazima. Na nikafunuliwa mpaka jinsi na watu ambao unakuta wanakufa, tunaosha yale maji. Mtu tunakuta anakufa, alafu tunaosha yale maji.
Mm.
Wewe unaweza kuona yale maji yanamwaga, kumbe unakuta wamekinga pale, kuzimu imekinga yale maji.
Mm.
Yale maji yanatumika mafuta mpaka na sehemu za zingine ambazo za mwanamume, sehemu za siri za mwanaume na sehemu za siri za mwanamke.
Mm. Mm.
Yanatumika hayo mafuta. Ndio maana wengine wanakwenda kule kuzimu. Wanaenda huko wanakojua wao. Wakienda kule wakirudi wanasema wamepata mafuta ya nini?
Mm.
Ya mafuta ya upako, mafuta ya nini, vingine hivyo, yani vitu vingi sana mtumishi wa Bwana.
Mm. Sawa, sasa wewe unaonekana kuna vitu vingi ambavyo Mungu alikuonesha. Sasa hivyo unatakiwa uviongee vyote na taratibu ili tuweze kupata picha ya kila kitu, kwa sababu sio kila mtu Mungu anaweza akamtumia kwenye mazingira ya namna hiyo au akamuonesha vitu fulani. Umeelewa? So wewe uliona hivyo vitu ukiwa na makusudi, watu waweze kujifunza na kujua. Umeelewa? Kwa kina na kwa undani zaidi. Kwa sasa hebu tueleze taratibu kila ambacho ulioneshwa na ulioneshwaje na nini na nini na nini. Kwa mfano, tuanze na hapo kwenye maji ya maiti. Picha ilikuwaje na ulioneshwa vipi, mazingira yalikuwa ni yapi?
Kwenye swala la maji na nilionyesha pale, si wakati nikiwepo pale kwenye kile chumba, si watu unakuta wanaoshwa pale.
Mm. Mm.
Si unaona kama ile maji unaona yanamwagwa kwenye chumba cha mochwari.
Hivi wanaoshaga wapi?
Umomo?
Umo wanaoshwa kabisa, watu wanaoshwa.
Wanaosha umomo?
Wanaoshwa pale pale. Unakuta inanipo kama limeza fulani hivi, unawekwa pale juu, unakuta unaoshwa.
Mm. Mm. Aha.
Unaoshwa pale, unaoshwa pale.
Mm.
Na watu wanaweza kuona kabisa ile maji ya kabisa, wewe ukiwa kabisa pale unaona kabisa ile maji yanamwagika pale kabisa yanaenda. Lakini kumbe huku kuna mapepo, kuna majini au kuna mapepo fulani ambayo yanakuja inakinga yale maji, wanashuka nayo.
Chini. Mm. Mm.
Ningeweza kusema vitu vingine, lakini mzee Bwana akinishuhudia hapa nitalisema wazi ili kusudi watu waelewe.
Ah, wewe sema.
Mpaka nikaona watu wenye dini ambao wanatumia dini, wanaita dini zao, dini zao ni kubwa kuliko dini za wengine, na mpaka nikaona na watu fulani ambao wanaaminika katika nchi hii ya Tanzania, na Mungu alinifunulia pale, niliwaona wengi.
Mm. Mm. Okay. Mhm.
Sema sasa namna ya kuwafikia, utaweza kuwafikiaje wakati niko underground, so nitawafikiaje?
Mm.
Lakini kupitia hapa nadhani watasikia wengi sana na itawasaidia. Sasa yale maji unayokuta wanaosha, kuna mapepo na majini fulani ambaye yanakuja yanachukua yale maji, yanachukua yale maji, ndio maana unasikia kwamba ajali imetokea sehemu fulani, ajali imetokea sehemu fulani.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kunakuta kuna maajenti fulani ambao unakuta wanatumiwa. Unajua agent sio lazima atoke mbali. Agent unaweza ukawa unatembea naye na ukaweza ukawa unaishi naye na unakula naye, lakini yeye amefanya connection na wale watu ambao wako kule kuzimu.
Okay. Okay.
Wanafanya nayo mawasiliano.
Mm.
Shetani ana mtandao mrefu sana.
Okay.
Ndio maana unasikia kwamba hizi ajali ambazo unaona zinatokea hapa, watu wanakufa, wanakufa hovyo. Maana yake unakuta pale unakuta shetani ameshaandaa, ameandaa, ameshatuma tayari watu, wameenda mahali pale, wamefanya mambo yao, yale maji wamefanya mambo yao, watu wanakufa, wanakinga zile damu.
Mm.
Ile damu inachukuliwa inachanganywa na maji, ikisha changanya yale maji
Aha. Eh.
na damu na maji vikichanganyikana, ndio maana watu unasikia wanashuka.
Mm.
Hii siri nataka niiseme, najua watanifuatilia wengi na wanataka kujua zaidi.
Mm.
Kwa hiyo wanapochukua yale maji, wanachukua na ile damu kisha mwakika, wanachanganya.
Mm.
Wakishamaliza kuchanganya,
Mm.
kuna vitu vingine ambavyo unakuta wanavitumia wale jamaa, vitu vya ajabu sana ambavyo havina msingi, yani vitu vya ajabu vichafu.
Okay.
Na watumishi wa Mungu ambao wanajiita wana maupako, wana maupako makubwa, kumbe unakuta wanafuata ile madude pale, wanakuja kuwanywesha watu. Ndio maana saa zingine hata ukitaka kuamini, pita mitaani utakuta mengine ukuta ni machizi machizi barabarani, unakuta wanahubiri hubiri, yani unakuta mtu yani ni chizi chizi yani.
Mm.
Machizi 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 fulani hivi yani.
Mm.
Ukitaka kufuatilia fuatilia, nenda hapo mjini utawakuta. Nenda ukienda Dar es Salaam utawakuta, nenda Dodoma hapo utawakuta, nenda Shinyanga utawakuta, hata pale Musoma wapo. Unakuta yani mtu unakuta amemwamini mtu fulani kwa jina lake fulani, lakini kuliko kumtaja nani? Kumtaja Mungu.
Okay. Ah, okay, sawa. Unazungumza washirika wa mtumishi fulani.
Wa mtumishi fulani.
Ah, unakuta akili zao kidogo na wenyewe wanamwamini sana huyo mtumishi zaidi, na wanasema kwamba yaani wanakwenda mbali zaidi, wanaamini zaidi yule mtumishi au Mungu wa huyo mtumishi, na wana majina fulani mengi mengi sana.
Ndio. Wanayatumia majina yao.
Ah, okay, sawa. Mm.
Sasa unakuta wanamwamini yule mtu kuliko kumwamini Mungu ambaye amewapa uzima. Sasa ndio maana ukishangaa wewe kama ukitaka kufuatilia, fuatilia.
Mm.
Ndio maana unakuta makanisa mengine yanaanza yana nguvu, unashangaa mengine yamegawanyika, unashangaa lingine limeisha hama, unashangaa huyo kuhani ambaye alikuwa anachunga sehemu fulani hiyo, unashangaa ameshafanya nini, ameshaondoka.
Mm.
Kwa sababu amekosea nini? Masharti. Lakini sharti la Mungu ni moja tu, ndio au hapana.
Mm. Ndio.
Sasa unapokuwa unaingia kwenye mijanganyo mingine ambayo haina misingi, ambayo haina imani vizuri, ambayo unakwenda kinyume na kwa nini usirudi vizuri, usimame na Bwana?
Mm. Mm. Okay, sawa. Ulizungumza pale kwa mfano ukasema uliona mpaka mfano wa watu ambao wana sijui wanatetea dini zao, sijui wanapenda dini zao. Yaani Mungu alikuonesha pale.
Kuhusu watu ambao unakuta wanapenda dini zao, ambao naamini dini yake ni nzuri kuliko dini ya wengine.
Sasa Mungu amekuleta hapa ili uongee na hao watu. Sasa usiposema, manake hautakuwa umefanya kazi ya Mungu. Umeelewa?
Ndio.
Mwingine yuko sehemu alafu hajui kama hiyo sehemu ni shida au ni tatizo. Anaona ni sawa. Ni sasa na mtu ambaye anatetea imani yake.
Ndio.
Hajui kama hii haiko sawa, kwa sababu yeye ameaminishwa ni nzuri, kwa hiyo anatetea imani yake. Umeelewa? Kwa hiyo akipata nafasi ya kuambiwa, pana kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, ndiko atapata kujua, lakini asipoambiwa hawezi kujua. Kwa hiyo ukikaa kimya hautakuwa umefanya lile kusudi la Mungu ili watu wapate wajue ukweli.
Kwanza kitu cha kwanza, Mungu haangalii dini. Kitu namba moja.
Okay.
Mungu haangalii dini.
Dini.
Dini si imeletwa na mtu, na kama imeletwa na mtu, ndio maana Yesu alipokuja duniani akavunja masuala ya dini.
I was taken to the year 1981.
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa, kuzalishwa, kuzaa sio tatizo.
Marriage is a problem. Giving birth is not a problem.
Kuolewa.
Ni kweli, ni kweli.
To be married.
Nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Lipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, lipo kanisa Moshi, lipo kanisa Dodoma na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani, Radi. Radi mtaa mzima.